Ni lazima au ushindi wangu ni lazima. Hebu sema ushindi wangu ni lazima. Rudia kwa sauti, sema ushindi wangu ni lazima. Hata kama kuna vita nitashinda. Hata kama kuna maneno nitashinda. Hata kama kuna milima nitashinda. Hata kama kitu gani kitatokea nitashinda. Hata kama mazingira yatayumba nitakataliwa, lakini nataka nikwambie utabaki kuwa wewe. Hata watu wakikuacha utabaki kuwa wewe. Ingawa vita ipo na majaribu yapo, hakuna siku majaribu yamekubadilisha usiwe fulani. Bado utabaki ni fulani. Kama utabaki kama fulani, amini kwamba bado Mungu ana kitu kipya ambacho atafanya juu yako. Sema amen. Sema amina kama unanielewa. Mwambie mwenzako utabaki kama fulani. Na hii ujifunze kwamba hata kama ningepita wapi, kama mimi mchungaji Elisha, sio kwamba nitabadilika. Bado jina langu litaitwa Elisha na bado litabaki ni mimi yule yule. Ndivyo ambavyo hata wewe kama unapita, hayo mapito hayajawahi kukugeuza uwe mtu mwingine, bado umebaki ni fulani. Hii inakuonyesha kwamba hata kama vita ikija haiwezi kukumaliza, utabaki ni fulani. Na kama utabaki ni fulani, amini kwamba huku unakoelekea kuna mahali utafika pazuri. Hata kama sasa unaona giza, amini kwamba kuna mwanga unakuja. Ninakutabiria kwamba utabaki kama ulivyokuja. Sema basi amen. Sema amen. Wangapi wanaamini ushindi wangu ni lazima? Kujenga ni lazima. Hata kama kwa sasa sioni mwelekeo, lakini kujenga ni lazima. Kuwa mfanyabiashara mkubwa ni lazima. Hata kama kwa sasa sina mtaji, lakini nina ndoto ya kwamba nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Ushindi wako ni lazima. Kumiliki kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo boma ni haki yako. Ninakupa unabii, kushinda kwako ni lazima. Sema kushinda kwangu ni lazima. Kushinda maadui ni lazima. Kushinda wanafiki ni lazima. Kushinda kuzimu na ufalme wake ni lazima. Hebu sema ni lazima. Hebu sema ni lazima. Guse mwenzako mwambie amini kwamba inawezekana. Wanaamini? Unaamini? Amini kwamba nitakuja kuwa mbeba familia. Amini kwamba mimi ni mtu nayetegemea siku za mbeleni. Amini hata kama huoni sasa hivi chochote, amini kwamba kinachokuja ni kizuri kuliko unachokiona. Kinachokuja ni kizuri kuliko unachokiona. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie lazima nitainuka. Unaona nini? Mwambie mwenzako unaona nini? Hebu tuende pamoja. Mimi naamini kushinda ni lazima. Mimi naamini kupona ni lazima. Mimi naamini kuwa mtu wa tofauti na ulivyo ni lazima. Sema amen. Haleluya. Tulisoma juzi na tukakutana habari ya Balaamu na Balaki akilaani taifa la Israeli. Na maandiko yanasema alikuwa anapambana na taifa la Israeli kwa sababu wana nguvu. Hebu sema wana nguvu. Hebu sema wana nguvu. Kumbe unaweza ukapigwa sio kwa sababu umetajirika. Unaweza ukakataliwa na familia ikafurugwa sio kwa sababu una vitu vingi sana, no. Lakini katika ulimwengu wa roho, maadui wakikuangalia hawakuoni wewe, wanaona kitu kikubwa ndani yako. Kuna vitu unapitia ambazo vile vita sio kwamba unachukiwa wewe, ila kinachopigwa vita ni kitu unachokibeba. Wakati mwingine kinachopigwa vita ni maono ulionao na nyota yako inayong'aa ndio inayopigwa vita. Lakini nataka nikwambie, wote wanaokupiga vita leo nimekuja na ujumbe huu kusema kushinda kwako ni lazima. Hata wangesimama maelfu ya watu, kushinda kwako ni lazima. Hata wangeloga wangeenda wapi? Naongea na mtu mmoja ambaye leo atapokea anointing, atashinda kila kitu.
Amina.
Hebu sema leo nitashinda kila kitu.
Leo nitashinda kila kitu.
Ni kama tu mtu ambaye ni kama bulldozer au greda ambaye gari imekwama, halafu amefungiwa vitakataka vingi sana, halafu unatupia cheni, halafu inavuta gari kwenye matope. Ndivyo ilivyo. Kama umekutupia kila neno, kila takataka, kila dongo la kwako, nataka nikwambie hayo madongo hayatakuwa wewe. Wewe ni gurudumu ambalo halizuiliwi. Leo nakutupia mafuta ya Roho Mtakatifu. Beba yote, beba yote, panda milima. Panda milima mpaka watashangaa wanadamu kwamba kitu gani kimetokea.
Misri kwa mkono wa Mungu. Hata wewe umetoka kwenye mikono ya adui kwa mkono wa Mungu. Kwenye hiyo boma unaishi kwa mkono wa Mungu. Na kama mkono wa Mungu uko juu yako, hakuna atakayekuzuia. Mwambie mwenzako hakuna atakayenizuia. Mwambie nitainuka leo. Je, unaamini? Saidia kumgusa mwenzako, mwambie je, unaamini? Guse basi, mwambie je, unaamini haya?
Je, unaamini haya?
Je, unaona kitu kipya? Mwambie unaona nini? Anaona giza? Anaona kushindwa? Sitaki kuona watu wanaoona kushindwa. Nataka nione watu wanaosema tunashinda. Nataka nione watu wanaosema ninapona na nimepona. Nataka nione mtu anayesema kwenye hii boma sitasumbuliwa na mtu yeyote. Ninatembea na Jehova Yahweh, hajawahi kushindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nainuka kwa jina la Yesu.
Nainuka kwa jina la Yesu.
Ushindi wangu ni lazima. Hakuna lazima, hakuna upinzani. Hakuna upinzani. Kuinuka ni lazima. Kwani ni kusudi la Mungu? Kwa nini kusudi la Mungu kuwa hivyo? Tena kwa kuwa mtu wa mafanikio. Kuinuka ni lazima. Unachotaka ni lazima. Unavyotaka wewe ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Mambo unayowaza, unavyowaza uzima, unavyowaza uponyaji, unavyowaza mambo mazuri, ndivyo Mungu anavyokuwazia.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia, mawazo anayotuwazia ni mawazo mema. Kama ni mema, anza na wewe kuwaza mema. Bwana yuko njiani kutimiza kusudi lake. Wangapi leo wanawaza kwamba watapokea wanachotaka?
Amen.
Achana na wanadamu wanaokuwazia mabaya. Kuna watu uko nao, shetani na kuzimu na ufalme wake wanakuwazia tu mabaya, lakini Yesu anakuwazia mema.
Amina.
Nataka nikwambie Yesu anakuwazia mema.
Amen.
Guse mwenzako mwambie nawaziwa mema. Mwambie nawaziwa mema. Ananiwazia mema. Simba wa Yuda ananiwazia mema. Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananiwazia mema. Simba wa Yuda ananiwazia mema. Simba wa Yuda. Sauti basi.
Mema.
Oh,
Simba wa Yuda ananiwazia mema.
oh. Ananiwazia Sio mwisho wangu, ni mwanzo wangu.
Hii sio mwisho wangu, Mwanzo wangu.
Nataka nikwambie, hata kama ukoje, anza kuamini inawezekana. Anza kukaa vizuri. Wakati watu wanaisema familia ya kwenu, wewe nyamaza, kaa na Bwana. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Wakati mwingine kuna watu wanakuwekea vikao, kazi yao ni kuona tu mabaya kwako. Wanapokusema, wanapoona mabaya kwako, wewe sogea miguuni kwa Mungu. Mwambie Mungu, nasogea kwako. Wao wanaona mabaya, sawa Mungu, ninajua hujaniweka duniani kwa sababu nimekamilika, lakini ulinijua kabla sijazaliwa na ulijua madhaifu yangu. Sihitaji kupambana na wanadamu ambao wanafanya vikao kwa ajili yangu. Sihitaji kupambana na wanaoniwekea vikao eti wanikwamishe kimaendeleo. Bwana, nimekuja kwako, nimesogea kwako. Sikia wanavyosema wao. Wanasema sitajenga sawa, wanasema sitaolewa sawa, wanasema ndio mwisho wa maisha yangu sawa, lakini Mungu unasemaje wewe Baba? Maana maandiko yanasema unaniwazia mema. Ni kweli mamangu amenikataa, ni kweli mume amekuwa balaa, ni kweli mazingira inasema haiwezekani, lakini Mungu nimesogea kwako. Wewe unasemaje Baba uliyeniumba? Mungu anakuambia mwanangu, nakuwazia mema. Haijalishi madeni yamekuzunguka, mimi baba yako Mungu nakuwazia mema. Haijalishi wamekutenga, mimi baba yako Mungu nakuwazia mema. Haijalishi wamekuita kimalaya, kahaba, mimi baba yako wa mbinguni nakuwazia mema. Ndivyo Mungu alivyonituma leo. Kuna mtu unawaza Mungu anakuwazia mema. Achana mazingira inahubiri, Mungu anasema anakuwazia mema. Nina ujumbe leo, Mungu anakuwazia mema. Hebu amini, anakuwazia mema. Ninakutabiria anakuwazia mema. Kwenye hiyo ndoa anakuwazia mema. Kwenye hiyo boma anakuwazia mema. Kwenye hiyo afya anakuwazia mema. Sijui kama naongea na mtu anayepokea maneno kama nguvu na kama chakula. Ninatabiri, nyanyuka, sema napokea mema yangu. Hebu sema na waziwa mema. Ndivyo ilivyo. Wakati mazingira yanagoma, acha kukaa na mazingira mabaya. Acha kujipendekeza kwa mazingira ambayo haikutaki. Acha kutembea na kuwaza vitu vigumu. Weka na Mungu. Weka na nani? Na Mungu. Dunia ya leo hakuna kitu utakachofanya watu waseme ndio. Kila kitu unachokifanya wanasema tu hafai, huyu amefika mwisho. Ngoja nikwambie, dunia hii ukinenepa wanasema malaya. Ukinyoa kipara akaishiwa. Nakwambia ukweli. Ukishanyoa tu kipara wanasema kaishiwa huyo, kafilisika. Ukivaa vizuri mwizi huyo. Ukijenga mwizi tapeli huyo. Ukifanya chochote lazima waseme. Ukikonda anasema tayari alishatembea na fulani, tayari ni virusi vya ukimwi vimemmaliza. Ukinenepa amemaliza awamu ya sita. Sasa lipi utafanya binadamu asiongee? Mwambie Mungu, nakaa na wewe, naweka masikio pamba, sitaki kusikia wanachosema, ninakaa na wewe Mungu. Maneno ya wanadamu yanaumiza. Na shetani wakati mwingine anainua wanadamu waseme mbele yako wakuumize, wafikishe tu ka message, wafikishe tu jambo ambalo litakujeruhi. Nataka mwanangu nikwambie, funga taarifa mbaya, taarifa mbaya kataa, taarifa ya magonjwa kataa, taarifa ya wanafiki kataa, taarifa ya kwamba huwezi kataa. Pokea taarifa moja, Mungu anasema anakuwazia mema. Hata kama sijala na waziwa mema, hata kama sina nyumba na waziwa mema, hata kama nahitaji watoto sina na waziwa mema. Nimekuja na ujumbe nikwambie, aliyekuwazia mema yuko hapa. Kama unaamini atakutana na wewe. Kama unaamini atakutana na wewe. Hebu sema nampenda Yesu. Sema nampenda Yesu. Nampenda ushujaa. Huwa anafuta maneno yote. Huwa anageuza historia. Yamkini kwenye familia uliyotokea, familia yenu ndio iko chini, ina historia mbaya. Ina historia kwamba mtakapoinuke. Yamkini kuna historia iliyopo, hakuna mtu ambaye anaweza mkamkimbilia kama msaada kwenye familia. Yamkini kwenye historia uliotoka ni familia ambayo inadharaulika, haina mfano. Sawa, lakini hiyo historia ya familia kwenu isikuathiri ukabaki ulivyo. Amini kwamba hata kama historia kwenu ni mbaya, lakini Mungu anaweza akakutumia wewe historia ikabadilika. Mungu anaweza akatoa njia popote pale, historia ikabadilika. Naongea na mtu mmoja anayesema naamini kupitia somo la leo historia itageuka. Tena atakayebeba familia, tena atakayekuwa mjenzi ni mimi. Ninakupa unabii mwanangu, receive, inawezekana. Hautabaki kama ulivyo.
Amen.
Sema kuanzia leo Nakataa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali, kama sijakosea, anasema mwenye haki hatapatikana na msiba. Ni muhimu kumwambia Mungu, nakataa misiba, nakataa mateso. Hatukuahidiwa. Ndio maana nafsi yako ikipita pagumu inaumia. Ukikutana na jambo la furaha unafurahi. Kwa nini? Binadamu hajaumbwa akutane na mabaya, aliumbwa akutane na mema. Sasa mema yanatoka kwa Mungu, mabaya yanatoka kwa shetani. Sharti tukatae leo. Tingisha mwenzako mwambie sharti nikatae leo. Magonjwa sio mazuri, ni mabaya. Umasikini ni mbaya. Hebu sema umasikini ni mbaya.
Umasikini ni mbaya.
Na kati umasikini mmoja mbaya unaotesa watu ni umasikini. Namba mbili, magonjwa. Lakini utakufika mahali pa kuamini na kuamini kwamba historia itabadilika. Hata kama kuna watu wamekuzunguka wanakula, wanakunywa, wanavaa, yamkini unawaona wako na maisha mazuri, lakini kuna kitu na wao hawana. Mtu asikuringie na maisha yake, kuna kitu naye hana ambaye wewe unayo. Yaani wakati mwingine anatamani maisha ulionayo. Yamkini una gari, lakini yamkini kuna mtu ana gari, ana nyumba, ana fedha, lakini hana amani kama ulionayo. Yamkini kuna mtu ana amani lakini hana vitu tu, hatutafanana. Hivi ukiona mtu anakudharau, mwambie ulivyo navyo na nilivyo navyo havifanani. Kwa hiyo neema yangu na ya kwako ni tofauti. Kwa hiyo usiniringie na vitu vyako, maana kama ni kuwa navyo, hata mimi Bwana amenibariki. Kama havionekani kwa nje, vinasubiri saa, ni swala la muda tu. Lakini maadamu nimekanyaga kwenye madhabahu, ninaamini neno la kinabii litakalotamkwa sitarudi kama nilivyokuja. Vilivyokamatwa vitaachiliwa, vilivyokamatwa vitaachiliwa. Natamka kama una imani basi, natamka vilivyokamatwa vitaachiliwa, vitakuja ndani yako.
Amina.
Hivi kuna mtu anaamini?
Amen.
Mwambie mwenzako unaamini. Angalia kwenye macho, mwambie unaamini.
Naamini.
Mwambie usijifananishe na mtu mwingine kabisa kabisa. Wewe ni wewe. Hebu sema mimi ni mimi. Mwambie mwenzako mimi ni mimi.
Mimi ni mimi.
Yeah. Wewe ni wewe na utabaki ni wewe. Yeah. Wewe ni wewe na utabaki ni nani? Ndio maana usijifananishe na mtu mwingine. Mwingine akikudharau mwambie wewe ninakushusha, yani nitakushushua, nitakushushua kuanzia kwenye utosi wa kichwa mpaka miguu.
Amen.
Hebu sema ya ya ya. Yaani mtu akikunyanyulia pua mwambie he, yani hata sikuoni kama una vitu. Na mimi nina pua, na mimi nina mikono, na mimi nina macho, nitakushushua mpaka chini. Sema mimi natamba kwa ajili ya Yesu.
Mimi natamba kwa ajili ya Yesu.
Sema kuanzia leo siogopi mazingira, siogopi historia.
Kuanzia leo siogopi mazingira, siogopi historia.
Hata kama nimeambiwa nina nini, naenda kinyume nayo. Hata kama natamani hiki na hiki, leo naenda kinyume. Leo nakiri kwamba ninazo, nyumba ninayo, kabati ninayo, sofa ninazo, TV ninazo, gari itasimama pale kwangu, toyo tunayo, shamba tunayo, kiwanja tunayo, duka tunalo, afya tunayo.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Sitateseka kwenye hii boma kwa miaka yote.
Amina. Amen.
Siku inakuja, saa inakuja, historia ya dharau itageuka.
Amen. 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 Amen.
Kibao walichozoea kunigeuzia, nitageuza na mimi kwao.
Amen.
Kila wakinyanyuka wakiniangalia, wanakuta kibao kilichoandikwa aliyeinuliwa, aliyeinuliwa sio mwenzenu. Kuna watu kila wakifungua milango wakikuangalia, wanajua tu, wanaangalia nyumbani kwako, wanaona kibao. Mwenye watoto waliochanganyikiwa, mwenye utasa, masikini, mdaiwa,